Unajua, katika maisha kuna mengi ambayo binadamu tunakuwa tunayapitia, mema, maovu, mazuri, mabaya. And so kuna namna ambavyo mioyo yetu inakuwa inapokea, ila pia kuna namna ambavyo fikra zetu zinakuwa zinajengeka tangu udogoni mpaka ukubwani. So it's very important kujua ni fikra za aina gani ambazo unazo. Your main thoughts, what are they like? Huwaga unafikiria fikiriaje? Na ni muhimu kujua kwa sababu all of our lives tuko locked in our thoughts, yeah? Kwa sababu brain yako, mawazo yako, unalala nayo, unaamka nayo, unaenda nayo popote, so you are locked in. Ila pia afya yako ya akili inategemea na fikra ambazo unazo, ila at the same time hata afya ya mwili inategemea na fikra za aina gani unazo. Ila pia mafanikio katika maisha yetu generally inatokana na fikra ambazo tunazo. So kujua fikra zako very important. I would want to just assume kwamba most of us here tunatamani kuwa na maisha ambayo yana amani na utulivu, yani hata kama things don't make sense, lakini kuna ile namna ambavyo unakuwa unachukulia, una acceptance fulani na unataka tu kuishi maisha yako kwa utulivu, whether you have much or you do not have much, you have little, but there's just that utulivu wa moyo, wa akili kwamba unatamani kuwa nayo katika maisha. Fikra ni fikra za aina gani ambazo unazo? Okay, kuna fikra za aina hizi tatu. Number one ni mawazo ya aina gani? Mawazo yale yaliyokuwa healthy, mawazo yenye afya, positive thoughts. Hii aina ya thoughts ambayo mtu anakuwa nayo ni ile ambayo mtu anakuwa yuko mainly positive kwake yeye na at the same time kwa watu wengine. Yeah? Kuna wale ambao anaweza akawa yuko positive kwake mwenyewe, hayuko kwa watu wengine, au kwa watu wengine lakini sio yeye mwenyewe. Lakini mimi naongelea ile ambayo mtu yuko optimistic, yuko positive kwake yeye na kwa watu wengine. Na kama una lack one, obviously train yourself to have another one. So fikra zenye afya ni zile fikra ambazo, mfano, sina kazi, unajiambia kwamba nitapata kazi tu, sina pesa, nitapata pesa, labda unatafuta suluhisho pia. Ni mtu ambaye unapenda sana kutafuta solution. Sina kazi, sina pesa, ngoja nikakope ili familia yangu ile, ngoja nikatafute kazi hapa na hapa na hapa. Sijapata kazi hapa, nitaenda kujaribu hapa. So uko mstari wa mbele kuwa positive, kutafuta solution, na hata kama sometimes you're beating yourself down, lakini unakuwa unahakikisha hukai katika hiyo nafasi kwa muda mrefu. Ila pia kuna negative thoughts ambazo ni fikra ambazo hazina afya. Na kama ni mtu ambaye unazo hizo, don't worry, ni kitu ambacho unaweza ukajitrain. And so ni zile thoughts ambazo unajiona kama wewe huwezi, unajikandamiza, whether inaweza kaa kutokana na anxiety, unaweza ukawa labda ni mtu ambaye umejitrain to yourself kuwa na negative thoughts, yani kwamba kutokana tu na anxiety na mambo ambayo yanakuwa yana go around, unajiput to yourself down, au pia unakuwa hauko optimistic na watu wengine. Unaweza kuwa umepitia experience ambayo labda marafiki walikulet down a lot, au familia ilikutreat vibaya for a long time, au yani just circumstances ambayo imekufanya usiamini humanity, na pia kutokana na yale mambo ambayo umeambiwa wewe mwenyewe, labda hauwezi, labda hauna akili, huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho brain yako au fikira zako imejitrain kufanya, na moyo wako umepokea maongezi ya aina hayo, kana kwamba uko very not optimistic, uko negative towards people na towards yourself. And that's negative thoughts. Kwa hiyo ukikaa ukajichunguza, unaangalia hivi mimi ni mtu ambaye ni wa aina gani? Yeah? Niko very optimistic, huwaga ninapenda watu, naongea na watu, nawapa people second chances, akinikosea niko quick kusamehe, nipo quick kusema kwamba maybe hakuanza, au maybe ngoja nikatafute kwa nini amefanya hivi, au ni mtu ambaye una close to a chapter. Ila pia the third thought ni intrusive thoughts, ni zile fikra tu zinakuja zina pop in ghafla. Na hizi thoughts hizi za intrusive, zile za kupop in quick na kuondoka, ni kila mtu anayo. Ni fikra ambazo zinakuwa hazina kichwa wala mguu, ni zinakuja tu na unasema mimi mtu si mtu wa design hii, kwa nini nimekuja tu? Inaweza ikawa tu kuruka gorofani, intrusive. Ni wewe ni mtu ambaye uko happy, uko content na maisha yako, lakini umewaza tu hivyo.
Hiyo ni kuachilia tu na kusema kwamba ah, this is just a popping thought, ngoja niachilie, it fly away the way it came in, the way in it. Yani don't settle into that, don't ask questions, don't dwell into those thoughts, ziachie ziende. Ila katika hizi thoughts mbili, kama wewe ni mtu ambaye uko optimistic, uko una healthy thoughts, ni just continue to be like that, kwa sababu obviously itakufanikisha katika maisha na pia inakupa afya njema ya akili, ila pia inakuwa sio rahisi sana kupata magonjwa ya kiakili wala kimwili, kwa sababu immune system yako inakuwa iko healthy, uko optimistic na life, uko optimistic na wewe mwenyewe, uko optimistic na people around you. So just continue with that, kwa sababu itakufanikisha katika maisha. Ila pia kama ni mtu ambaye una mawazo ambayo si ya kiafya au negative thoughts, ni pattern, chunguza, jiulize yametokea wapi, like ilianzia wapi. Usually kuna namna ambavyo yalikuwa yameanza, maybe from udogoni au kutokana na watu walivyokuwa wamekulet down, kama nilivyo mention, inaweza kuwa ni family walikuwa wanakupa negative feedback au watu wamekulet down a lot and kwa hiyo ukawa umejitrain yourself ku receive in a negative way instead of training yourself, kwa sababu kuna mikondo hii miwili. Utofauti ya watu ambao wako positive na negative ni choosing which way to take. Ni life ina happen to all of us, things happen, the same things happen to all of us. Kwa hiyo bad friends to come to most of us, bad things happen to all of us, ila the way we take is different. Kwa hiyo kitu fulani mtu anaweza akaja akaniambia, "Pam, you are ugly." Kwa hiyo I might look in the mirror and say, "Actually you're wrong, I am not ugly, I am beautiful." Kwa hiyo automatically nime choose a positive aspect of it. Ila another person kaambiwa the same thing, akajiangalia akasema, "Actually yeah, I'm very ugly." Kwa hiyo ameenda sasa ana develop pattern ya kuwa negative, ana develop pattern ya kuwa na unhealthy thoughts. Kwa hiyo kama uko katika hiyo ya negative pattern, ask yourself imeanzia wapi and is it actually true? Unaweza ukajiambia, "Yeah, it's true." Why? Kwa sababu umeshazoea kujiambia it's true. Ila really really ask yourself, is this true? Where is this coming from? Why do I take what other people say? Yeah. And secondly, look for help. And nowadays kuna help everywhere jamani. Kuna vitabu vya kusoma, kuna namna ambavyo unaweza ukatafuta videos za kueducate watu wa aina mbalimbali wanakuwa wanaongelea. Just type in katika YouTube how to heal from unhealthy thoughts au namna ya kutoka katika mawazo ambayo hayanisaidii. Kwa hiyo tafuta namna ambavyo unaweza ukajisaidia. Kuna msemo ambao wanasemaga kwamba unaweza ukamchukua punda akanywe maji katika bwawa, ila huwezi ukamlazimisha kunywa. Yeah. Kwa hiyo kama you want to truly experience this life, you want to truly help yourself, unataka kabisa kujisaidia kutoka katika hii pattern, kwa sababu I honestly understand as well there's those kind of people whereby wanakuwa tu wanaenjoy kuwa katika hiyo negative pattern. Anaona tu, yani inakuwa kama kuna adrenaline fulani, anakuwa anaenjoy kwamba watu wanionea huruma, mimi ndio kweli, labda watu wananionea wivu, au labda kweli mimi sifai. Hata kama muonei wivu, labda anakuwa tu ameshajiwekea kujiamini hivyo. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukapata msaada. A positive pattern way of thinking is possible only if you seek help. Hata kwenda counseling, unaweza ukaenda hata counseling ukapata hiyo help, ila I believe unaweza ukasoma vitabu, unaweza ukasikiliza watu wa aina mbalimbali ambao wameongelea katika hizo topic na ikakusaidia. Hakuna kitu kizuri kukaa na amani, hakuna kitu kizuri ku experience this life in a positive way, na hakuna kitu kizuri kama kudwell katika vitu ambavyo vinakujenga katika maisha, kwa sababu I believe kila mtu anataka kufanikiwa katika maisha, kiafya, kiakili, kipesa, kuwa na watu. It's good to have people around you. And let me tell you, hakuna, I don't know why the world is so cruel to people who are negative, au watu ambao wako wanapenda sana kuput watu wengine down au wao wenyewe down. Why? Kwa sababu inachukua sana energy ya mtu. Yeah? It's not easy. Kwa mfano kama mimi niwe very negative alafu ni draw in people, Kwa sababu people wouldn't want to be around negative energy. Energy transfers, yeah? Kwa hiyo dunia iko in a way kana kwamba haita ku invite, haita ku allow you to be in their space kwa sababu it becomes contagious. Ila you can help yourself by changing your habits, change the way you're thinking, change your patterns, ask yourself questions, ji question a lot, jiulize a lot, alafu ji challenge as well, kwa sababu those thoughts are not true, they are fake, yeah? And yeah, help yourself to become a better person, help yourself so that you can experience this life fully, happily, and help yourself you can have positive thoughts ili tu uishi maisha haya kwa raha na amani. Thank you so much. Mpaka hapo next time tutakapoonana, take care. Bye.